GB 64 umekuja kumtazama mtani leo. Boli umelionaje?
Boli mpira umechezwa kama kawaida, si tulikuja kuangalia tu hii National unga. Maanake walikuwa wanasema National, National unga ndo unga ndo ule.
Kumbe hii National unga. Ah, kwa mujibu wao.
Kwa hiyo unga leo watu wamepikia ugali, sio wamekoroga uji wameunywa. Umeelewa bwana? Inafikia mahala tu uheshimu mpira. Tukiwa na heshima kwenye mpira, mpira huwa mtupi mtu. Yaani mpira unaonekana sasa hivi yani. Yaani any place, anywhere you can get a result. Lakini kama utakuwa na heshima, usipokuwa na heshima, mpira usipouheshimu hauwezi ukakuheshimu. Unajua dharau ndio zilizomponza mtani. Sasa haya ndio matokeo ya nini? Dharau. Kwa sababu hao waliwadharau National, wamewaita National ni unga, National wabovu. Ndio maana sisi tukamaliza mechi yetu. Tukachukua mapikipiki, tukaja tukakata tiketi, bahati nzuri tiketi hazikuisha. Tumekuja kumwangalia mtani. Umeelewa bwana? Lakini all in all imeonekana sasa. Sasa hivi umeona tayari washaanza pale wanamlaumu kocha. Kocha afanye nini? Umeelewa? Kwa sababu kila mchezaji kajituma vile inavyotakiwa, isipokuwa angalia quality ya wachezaji wa National. Wachezaji wa National quality ni kubwa. Umeelewa? Kwa hiyo mtu unapomwona anapotopungiza magoli kwenye nyavu ya National utakuwa mheshimu sana.
Kama alivyofanya yeye leo.
Umeelewa? Eh? Kama alivyofanya leo sikatumbukiza moja, sisi tulitia hizo mbili na kule tukatia nini moja. Sasa hii trailer wale wakijaga hapa huwa wanatakaga suluhu. Umeelewa? Eh? Wale ukienda kwao sasa ndio utaenda kupata tena kipimo sahihi. Kwa hiyo mtani aache dharau. Haya mashindano haya. Hili ni jumba kubwa la dhahabu. Ili jumba halitakiwi biliani, hili jumba linatakiwa magimbi magimbi humu kachumbari kwa wingi ndio wanaotakiwa mule ndani. Umeona biliani haifanyi kazi humu ndani. Humu unatakiwa ucheze kwa target. Leo kidogo mwalimu wao ingawa na mlaumu, lakini mwalimu wao leo amewaheshimu National. Alikuwa anaacha watu wanne mpaka watano nyuma, ndio kilichowasaidia Yanga. Lakini wangeenda na mtindo wa kubakisha watu wawili, hii mechi ingekuwa ngumu kwao, ila wamejitahidi. Sawa bwana. Kwa hiyo no problem.
Leo ilikuwa Baka Day. Ni mchezaji gani wewe ambaye amekukosha leo kwa upande wa mtani?
Baka siku yake ameibeba. Baka amefanya shughuli ile inayotakiwa. Umeelewa? Na ndio maana mimi hata asubuhi nilipokuwa nahojiwa inaonekana kabisa kwamba Baka siku yake leo ameitendea haki. Kwa hiyo moja kwa moja leo mchezaji ambaye aliocheza kwa performance kubwa ni Baka. Baka amecheza mpira.
Amekukosha.
Amenikosha, amecheza mpira mzuri.
Walisema watawafundisha namna ya kujaza uwanja.
Uwanja hujajaa, uwanja ulikuwa mtupu. Mimi nimekuja hapa saa 12:30 na tiketi nimepata. Si Simba na National ndio ilikuwa hivi. Simba na National sold out 2 days before. Umeelewa? Lakini leo no sold out, uwanja mtupu, matiketi yalikuwa yanauzwa tu nje hapo. Kwa hiyo all in all mtani anatakiwa ajifunze. Unapoambua Simba wana mashabiki bora, hii ndio mashabiki bora sasa. Ndio maana sisi tumepewa tuzo ya nini? Ya mashabiki bora. Ni matatizo tu madogo madogo na upepo umepita, ndio maana mashabiki wa Simba wamerudi nyuma. Lakini ninaamini kutokana sasa hivi tuna pointi mbili, timu isharudi tayari. Tunaenda na Wydad Casablanca, atatujua sisi nani. Tunaenda kukusanya pointi, afu tukirudi tutakuonyesha kwamba sisi ni nani hapo uwanja wa Taifa.
Mwende mkamfunge Wydad.
Wydad anaenda kufungika, kwa nini asifungike? Sasa kama bahasha yake ndo yule, kafanywa nini leo kule?
Sana nyinyi mmeshindwa kumfunga.
Kwani Wydad na Makilikili ngapi ngapi?
1-0.
1-0. Alafu leo Simba na Makilikili ngapi ngapi?
0-0.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nyinyi mmemudu mbabe wa Wydad.
sisi Makilikili amekwenda nyumbani kwa Mohamed wa tano. Umeona, ameenda amemkamata amemfunga 1-0. Sisi tumeenda nyumbani kwake tumepata sare ya 0-0. Sasa kati ya Simba na Wydad Casablanca nani alioipata shughuli?
Ah, kwa hiyo nyinyi mmekuwa wamba.
Si wamba, si wakubwa. Umeelewa?
Mlilalamika sana kabla
Si tayari tuna pointi mbili. Umeelewa eh? Uliza mtani ana pointi ngapi?
moja na yeye.
Mtani ana pointi moja. Kwa hiyo yeye avumilie tu. Avumilie tu, vumilia.
Jibi.
Kwani wao wamecheza ngapi? Si mbili na si mbili.
Ngoja Jibi, wakati wanaenda Botswana ulizungumza kwamba wachezaji wanacheza kama hawataki. Umeona kuna mabadiliko hii leo wanavyocheza?
Mabadiliko ni makubwa, mabadiliko ni makubwa. Simba iliyocheza hapa na ASEC sio Simba iliyocheza kule. Kwa hiyo unaona kabisa Simba amefanya nini, imebadilika. Ni bahati tu ya kufanya nini? Ya kuscore, ya kuingiza mipira nyavuni, lakini mpira umechezwa. Tumeongoza ball position kipindi cha kwanza 71 kwa 29, kipindi cha pili 69 kwa 31. Kwa hiyo moja kwa moja na shoot on target, sisi tuna shoot on target 8. Umeelewa? Kwa hiyo unaona jinsi gani Simba ilivyofanya nini, ilivyobadilika. Si no doubt, si ndio mashindano yetu. Wala sina wasiwasi, si taratibu. Umeelewa eh? Huyu bwana huyu mimi nakwambia atamaliza na pointi mbili au tatu. Hakuna mechi atakayoshinda hapa.
Hata Medeama mshindwe.
Hata Medeama mfungi hapa. Sasa mpira ule unamfunga Medeama ule. Umeelewa?
Sasa leo sikacheza na Al Ahly.
Kacheza na National. Sasa kwani National na Medeama, iangalie mechi ya National sawa na Medeama wakati wacheza Cairo.
Bingwa mtetezi huyu.
Dakika 75 mechi ilikuwa bila bila.
Kipindi cha pili dakika 70 kuanzia 75 76 ndio jamaa ameanza kupata magoli. Kwa Medeama ni wazuri. Na Medeama mmoja akamfunga nani?
Belouizdad.
Medeama akamfunga nani?
Belouizdad.
Alafu Belouizdad na Yanga alikuwa ngapi ngapi?
3-0.
Ndio jiulize sasa.
Wewe unaunganisha dote.
Mimi naunganisha doti, tunaona wanaenda ugenini, wanaenda kwa Medeama. Yaani hawa washinda mechi hata moja.
Kwa GB kwa
Utanitafuta washindi mechi hata moja, hakuna mpira wa kushinda mechi klabu bingwa.
sawa, kwa ulivyowatazama wao na umeitazama Simba ambayo wewe unasema sasa hii ni Simba mpya. Unaonaje kwenye makundi uzito ule ukiweka uzani?
Sisi robo finali hatujawahi kufeli. Misimu 6, misimu 5 tushacheza robo finali. Na hii tunacheza robo finali. Hii ndio Simba.
Sasa hivi roho kwatu sasa hivi tofauti na mlivyokuwa mnasema.
Umeelewa? Eh? Leo kwatu yani leo sebene kabisa yani. Sisi hatuna wasiwasi. Sisi nakwambia sisi tunakwenda robo finali. Kiama kiko kwao. Huyu mtoto miaka 26 ndio kwanza anaingia kwenye mashindano. Wewe hivyo wewe ndio kwenye nyumba ya mtu kurupu tu uende ukapande kitandani ulale. Si lazima ushughulikiwe. Ukipanda kwenye kitanda cha mtu unashughulikiwa. Leo amevaa misuli leo. Ah, misuli imefanya kazi gani?
Afu tatizo mliwatisha, mlisema usimvalie msuli Mwarabu.
Mwarabu avalii msuli, si ndio hivyo amevaa msuli sasa msuli ndio umeuona watu wameutanua. Umepachika kidogo. Kwa thanks a lot, ngoja niwahi nyumbani usiku. Wana.